Shalome, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Yakobo, ambaye tena imempendeza akaweza kunipa nafasi hii, nikaweza kufika wakati huyu ningali hai, nikaweza kuifikia saa hii ningali hai au kuiona siku ya leo. Na wewe pia mtoto wa Mungu amekuwezesha tena ukupa kibali kukufikisha wakati huu, kuonesha siku ya leo au kufikisha saa hii uko hai. Mimi na wewe sio ujanja tungeweza kutumia, sio elimu, sio fedha, sio akili, sio cheo, ili tuweze kuifikia saa hii na kufika wakati huyu tungali hai. Lakini nataka uelewe, kila mara ninaukumbusha, ni kwa fadhili, ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu. Sio kwamba tumewazidi hao wengine ambao tumewasikia, tumepata taarifa wamebadilisha majina kuitwa marehemu, au umewasikia wewe mwenyewe, umewatazama, umewaona kwa macho yako mwenyewe. Sio kwamba alikuwa ametenda maovu au walikuwa wenye dhambi kutuzidi, lakini yote natendea kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe tumetoa nini? Ni kwa fadhili tu, ni kwa neema tu. Na ndio maana naukaribisha katika ibada hii ya maombi, twende mbele za Mwenyezi Mungu, twende kumshukuru na kusema asante, tumrudishe shukurani kwa kutuwezesha kutupa nafasi hii, na tumwambie tena aweze kutuongoza wakati tunaobakiza kuishi hapa ugeneni. Karibuni mtoto wa Mungu, tumusihi Mungu tena tujaze Roho Mtakatifu akatuongoze katika safari hii ya kuelekea mbinguni. Tuombe. Baba Mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunasema asante kwa fadhili na neema yako. Tumeelewa kwamba tunaishi ni kwa fadhili, kama neno lake semavyo, kulala kuamuka ni kwa neema yako tu, e Mwenyezi Mungu. Basi tunakutukuza, tunakuhimidi, tunaelewa kuna Mungu mwingine hajakuwepo na tena hatakuwepo isipokuwa wewe Mungu peke, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wenye uwezo na mamlaka yote. Basi tunaomba ukatuongoze tena wakati tunaoishi hapa ugeneni au tunaobakiza kuishi hapa ugeneni. Bwana, tutende mema, tutende yale ambaye anakupendeza, ili na siku moja tupendezwe na tufurahie utukufu wako mbinguni. Na ndio maana katika huduma hii Bwana, mimi pamoja na msikilizaji wangu tena ninanyenyekea chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo. Na kuja kwanza mimi peke binafsi, ninasema peleleza moyo wangu, nitazame na unikague. Inawezekana nimeukosea katika fikiria zangu, mawazo yangu, matamko yangu au majibiko. Angalia jinsi nilivyowajibikia watoto wako wa kiume na kike. Angalia jinsi nilivyofanya huduma mahali popote nilipofanya huduma. Bwana, mahali ambapo sikuweza au nimekuibia muda, naomba nifinyange, nikanyage, nitakase, nisafishe. Unirehemu kwa damu yako ya thamani. Ninaitegemea damu yako ya utakaso. Yesu, fua moyo wangu nami nitakuwa salama. Nifinyange, niponde. Ninakubali mimi sifikie hata siafa mbele ya utukufu wako. Wewe ni mtakatifu na unahitaji tuwe watakatifu kama ulivyo watakatifu. Naomba nitakase, nifinyange, nioshe, nisafishe. Mahala ambapo naona kuna siko moyo wangu Bwana ambao unaona umechafuka, uweze kunisafisha na kunitakasa, unifue kama mfuaji anavyofua nguo. Lakini nina neno moja nitazidi kuomba wakati niishapo hapa duniani, ninapoishi Bwana katika safari hii ya kuelekea kwako, linda moyo wangu, usikubali dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu, ila uendelee kuniepusha na kunipa kibali kamili. Asante Bwana Yesu. Nikubalie basi niwalete watoto wako wa kiume na kike wanaojinyenyekesha, wamekubali kufanya toba na msamaha, wamekubali kusikitika na kuelewa uovu, na ndio maana wamechukia, wanahitaji kurudilia Bwana. Wanaelewa kwamba maombi ya mwenye dhambi ni kelele, ni kelele tupu, hayana mafanikio. Na kwa kuwa umesema kwamba hata mkiinua mikono mkiomba sitawasikiliza.
Bwana, naomba ukawarehemu, wasafishe. Wanasogelea kijito cha utakaso, wanasogelea, wanakuja chini ya kiti cha rehema, wanakuja wakiomba rehema, wakiomba toba na msamaha. Yesu, wape kibali, uwaoshe na wasafishe, uweze kuwafuta hata kitabu cha hukumu, waweze kuingia katika kitabu cha uzima, uweze kuweka majina yao katika kitabu cha uzima. Asante, ninaamini kwamba yule yote na ukimbilia na kuja katika chini ya kiti cha rehema na kiomba msamaha, akituba, akifanya toba na msamaha, ninaamini unamrehemu, unamfanya kiumbe kipya. Asante e Bwana Yesu. Ndiyo, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Basi niko mahali hapa sio kwa ajili ya mazoezi au sio kwa ajili mimi nionekane, lakini ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana, ili wewe uhimidiwe, ili wewe uonekane kama unaishi. Baba, ndiyo maana naomba nijaze maarifa, nijaze hekima. Basi tanda neema juu yangu, achilia uwepo wa Roho Mtakatifu ukakuwe juu yangu, niangazie, achilia wingu kafunike maeneo haya, achilia uwepo wako na nguvu zako, malaika wako wazunguruke mahali hapa Bwana, ili Roho Mtakatifu akuwe kiongozi. Nipe ninene kama vile umekusudia ninene siku ya leo, nipe niseme kama vile umekusudia niseme. Ujumbe wako niufikishe kama umekusudia niufikishe siku ya leo, nisiongeze wala nisipunguze. Fungua moyo wa msikilizaji wangu ili neno la leo ikaje kumpa matumaini tena, neno la leo ikamutie nguvu tena, ikamuinue tena, imupe kusonga mbele, iweke matumaini tena na kujua kwamba na Baba wa mbinguni. Asante, na natumaini kama neno itaenda kuzaa matunda ndani ya watoto wako wa kiume na kike. Asante Mwenyezi Mungu. Basi ninakuomba e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninafunga mamlaka yote ya ulimwengu Ibilisi, na Ibilisi kanisikie muda na saa hii na utawala wake wote, hana mamlaka. Rimasiko roko rimakata rika sakoromokota. Ninafunga kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Usizuru mtoto wa Mungu mahali popote anapoungana nami, anaposikiliza neno la Mungu, anapoungana nami katika maombi haya, usimuzuru, usikuwe nafasi. Ninafunga utawala wako wote, usikuwe nafasi katika ibada ya maombi kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, naomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka mataifa tofauti. Basi kwa wale walio kwenye grupe, mtumishi wa Mungu Jesca Joseph ndiye aliyosimamia neno la Mungu kutoka katika Warumi sura hiyo ya 34, sura ya 15 mstari wa 13, ambayo inasema kwamba Mungu aliye msingi wa matumaini awajazeni furaha yote na amani kutokana na imani yenu, tumaini yenu lipate kuongezeka kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Hilo ndio neno mtumishi wa Mungu aliyosimamia, kujua kwamba furaha ya ukweli inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Aliendelea kusema kwamba tutafute furaha kwa Mungu ambaye ni Mungu wa furaha wa milele. Mungu ana furaha milele. Na wewe mtoto wa Mungu unatakiwa kutafuta furaha kwa Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo ambaye ndiye aliyo na furaha. Mungu ndiye anayotujaza furaha. Yeye ndiye hatuweze peke yetu, na ndiyo kwa sababu anaosema kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, na ndiye anaotupa msaada. Yeye ametupa Roho wake, Roho Mtakatifu, ili akuwe msaada wetu, akuwe mtetezi wetu, ili tuyajue matakwa ya Mwenyezi Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba waongozwaye na Roho Mtakatifu, Warumi 8:14, na ndiyo watoto wa Mungu. Maana yake hatuweze kujua matakwa ya Mwenyezi Mungu bila kuwa na huyu Roho wa Mungu. Nisikilize vizuri. Hautaweza kujua matakwa ya Mwenyezi Mungu. Hautaweza kujua yale Mungu anayotaka tuyafanye bila kumruhusu Roho Mtakatifu awe ndani yako, awe kiongozi ndani ya maisha yako. Tumusifu Yesu Kristo, kwa kuwa Roho wa Mungu yeye anajua yale Mungu anayotaka tuweze kufanya na kuyatimiza. Na ndio maana mtumishi wa Mungu alisema kwamba je, unaweza kuwa mtoto wa Mungu usipokuwa na upendo? Je, unaweza kuwa na amani usipokuwa na Mungu?
Usipompenda Mwenyezi Mungu, unaweza kuwa na furaha. Usipokuwa na Mungu, ukikosa amani, hautaweza kumpendeza Mwenyezi Mungu. Hautaweza kufanya na kazi yake vizuri. Hautaweza kufanya huduma yake vizuri. Kutafuta amani kwa yule aliyo na amani, naye ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Hayo ndiyo aliyosema mtumishi wa Mungu. Basi nami katika siku ya leo, na mimi nasimamia tena neno inaenda kuungana na neno hili kujua kwamba amchaye Mungu ana furaha na tena ana ulinzi. Karibuni basi katika neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Hekima ya Yoshua mwana wa Sira au kitabu cha Sira. Nitasoma sura ile ya 34, basi nisome mstari wa 14 hadi wa 20. Nami nasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Amina. Kichwa cha neno kinasema kwamba kumcha Bwana. Wamchaye Bwana wataishi, maana tumaini lao liko kwake yeye anayewaokoa. Amchaye Bwana hatakuwa na woga, hawezi kuogopa, kwani Bwana ndiye tumaini lake. Heri mtu ambaye anamcha Bwana, maana atamtazamia yeye amtegemezeye. Bwana huwaangalia kwa wema wale wampendao. Yeye ni ngao imara na tegemeo lao thabiti. Ni kivuli chao katika wakati wa jua kali. Yeye huwalinda wasijikwae, huwasaidia wasianguke. Bwana huijaza mioyo furaha na huyatia macho mwanga. Yeye huwapa watu afya, uhai na baraka. Haleluya, amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika neno hili, katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu liko tayari kuweza kunitia furaha, kuweza kunisaidia, kuweza kunipa nguvu tena ya kuamuka, ya kusimama tena kumcha Mwenyezi Mungu, kumtumikia Mwenyezi Mungu. Inawezekana ninazungumza na mtu ambaye ulikuwa umechoka, ulikuwa unaona kwamba mambo yamekuwa mabaya, unafikiria kurudilia nyuma, unafikiria kusema kwamba muda ninaofanya kwa ajili ya kazi ya Bwana ni wa bure. Unaona kwamba unapoteza muda, unaona kwamba umechoka kabisa, unataka kuregea tena, unataka kurudia nyuma kuangalia ulipotoka. Lakini leo nimekuletea ujumbe ili ujumbe uweze kukusaidia tena, ili uweze kuamka tena na kujua kwamba Mungu iko pale kwa wale wamchao, kwa wale wanaotekeleza sheria yake, kwa wale wanaotegemea matumaini, walioweka matumaini kwake. Yeye yuko katika upande wao. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana mtoto wa Mungu, ili katika siku ya leo naamini kwamba imani yako iweze kuongezeka tena, uendelee kusimama tena. Wewe ambaye ulikuwa umelegea, wewe ambaye kwa sababu umepitia katika changamoto na wakafikiria wakati kunasema kwamba mbona namtegemea Mungu namtumikia, mbona lakini nina changamoto hizi, mbona magonjwa yanazidi kunisonga mbele, mbona sijafanikiwa hapa. Lakini ninakwambia kwamba ikiwa Mungu yuko pamoja na wewe, ikiwa umeweka tegemeo kwa Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, yeye aliyo na mamlaka yote, aliyo na uwezo wa kutenda na yataka mbinguni na duniani, usiogope. Haijalishi unapita katika changamoto, lakini ujue kwamba kuna siku, kuna muda, kuna saa ambaye Mungu amekuandalia ya kukurudishia furaha, ya kukujibu, ya kukwambia kwamba mwanangu, nimekuja kutawala, mwanangu, nimekuja kusaidia. Kama Mungu alimwambia Danieli, nimesikia maombi yako, kabla hujaomba nimekusikia, nimekusikia, nawe anakusikiliza Mwenyezi Mungu. Unaamini hilo? Tumsifu Yesu Kristo.
Na ndio maana anasema kwamba amchaye Mwenyezi Mungu, maana tumaini lao liko kwake yeye anayewaokoa. Wewe umeweka tumaini wapi? Umeweka tumaini kwa Mwenyezi Mungu, Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo, au umeweka tumaini kwa mnyungu, kwa tumnyungu tudogo tudogo, kwa wale waliojengea tumnyungu? Unaosikia tatizo, shida, unapiga simu kwa mganga wa kienyeji, unaanza kuambia niulizie huko. Wanaokuwa katika nchi za nje, mnaanza kuuliza huko, niulizie huko, mahali mambo yaende vizuri. Ukasahau sehemu ya kuweka matumaini, ukasahau mahali ambapo kuna matumaini, kuna mafanikio. Lakini leo ninakutangazia habari ya Yesu. Ninakuambia kwamba rudia kuweka matumaini kwa Mungu aliyo na matumaini, yeye ambaye yeye anawaokoa, anawasaidia, yeye anayewaokoa wale ambaye wanamucha, wale ambaye wanamtegemea. Kwa nini mtoto wa Mungu unatoa machozi? Kwa nini unataka kukata tamaa? Kwa nini wewe binti unasema miaka yake imeondoka, imeisha? Unaona kwamba hautaolewa tena, unaona kwamba hautapata mtoto tena. Huyu ni Mungu na mawazo yake sio kama ya binadamu, na fikirio zake sio kama za binadamu. Wewe unaotakiwa kwamba unatakiwa kuwa mwaminifu, unatakiwa kuwa mwaminifu na kuitunza sheria ya Mwenyezi Mungu, kuweka sheria yake ndani ya moyo wako, kulifunga ndani ya moyo wako na kuitafakari usiku na mchana. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Mungu yeye anatoa kama vile yeye mwenyewe anavyotaka, na ndio maana wamchaye hawatakuwa na woga, hawatakuwa na woga katika changamoto unaopitia, katika changamoto unaotishiwa na wengine. Kuna ambao wanawatisha. Ninakumbuka kipindi nilipokuwa Tanzania, kuna mmoja akanitisha akasema kwamba nitaukomesha na kukabisa saa 2. Akafikia nikamwambia, wewe sio muumbaji. Nisema umesema kama mpumbafu, kwa kuwa Mungu ndiye aliyo na uwezo, yeye ndiye aliyo na pumzi ya binadamu. Wewe umewekwa tumaini wapi? Wewe ndio wa kwanza ya kutishiwa na kutiwa hofu, na unakuwa hofu kazini, unatishiwa, unaambiwa kwamba usiofanya jambo hili utafukuzwa, utafukuzwa. Kuna wengine hata viongozi, kuna wengine hata na nchi za nje wanawaambia usipoweza kulala nami, usipofanya uzinzi nami, usipofanya uzinzi nami, nitakuondoa, sitakuweka kazini, sitakupa kazi. Wengi wanakubali, wanaanguka, wakasababu kwamba huyu ni binadamu anayokuambia hivyo. Lakini usikuwe na woga. Woga inatoa kwa mwovu shetani. Mutegemee Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Usipopata kazi hapo kwa ofisi hiyo, utaipata sehemu nyingine, kwamba Mungu anasema Yeremia 29 mstari wa 11 hadi wa 12, ninajua niliyokupangia na siyo mabaya. Na sio mabaya aliyokupangia Mwenyezi Mungu, sio mabaya. Usiporomoshwe na mtu yoyote, usitanganyishwe na mtu yoyote, lakini weka matumaini kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa Mungu ndio tegemeo lako, ikiwa Mungu umemfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umempa nafasi ya kwanza, usiogope. Usiogope, na utakumbuka maneno haya niko nayasema. Utasema mtumishi wa Mungu siku moja amesema kwamba nisiogope, kwa kuwa kutawaliwa kwake kutatoka kwa Mwenyezi Mungu aliyoziumba mbingu na dunia. Neno lake, nina imani na neno lake. Yeye aliyoyasema tangu kizazi kilichopita aliyatimiza. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana mtoto wa Mungu leo unawaambia kwamba yeye ni kinga ya mbali na upepo mkali. Maana yake hata katika yeye ni ambaye anatulinda, anaongoza miguu yetu, anaongoza macho yetu. Angalia, kwa nini ninaishi leo? Kwa nini mimi au wengine wamepata ajali, au wengine umeona kwamba wote wameondoka, walikuwa wametenda uovu? Ni kwa nini ninaishi leo? Jiulize, nimetoa nini? Ni kwamba mimi ni kwa sababu ya cheo changu, ni kwa sababu nina fedha, ni kwa sababu ni mimi mama mzuri, baba mzuri, kijana mzuri, lakini ni kwa neema tu. Na ndio maana tunaitiwa tumrudilie Mwenyezi Mungu. Wewe ambao Mungu hajakuwa msaada wako, futa msaada kwa Mungu, Mungu wenye nguvu, sio kwa mnyungu, sio kwa tumnyungu tudogo tudogo, sio kwa waganga wa kienyeji. Lakini kama ungali unatumia Unategemea mabwana mawili, unatembea katika njia mbili. Usitegemee upate msaada kutoka kwa Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Kubali kubadilika, kubali kuacha huo Mungu ukamtegemea Mungu aliyo hai, Mungu ambaye hafaye, lakini mganga wa kienyeji atakufa. Wengi mnawaona wakiwazika, hata wachawi wanaowasumbua wanakufa, mnawaona wakiwapeleka kaburini. Lakini anayemtegemea Mwenyezi Mungu, yeye kuishi na kudumu, yeye ni wa milele, hata kitoka katika ulimwenguni huu, lakini anaendelea kuishi. Maana yake anaoishi ndani ya Yesu ana uzima, ana uhai wa milele. Haleluya! Jina la Yesu pewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Ndiyo maana mtoto wa Mungu, habari njema iweze kukusaidia siku ya leo. Wewe ambao ulikuwa umekata matumaini, wewe ambao ulikuwa unaona kwamba hakuna msaada tena, lakini neno la Mungu linasema kwamba huwasaidia wasianguke, wasianguke huko katika changamoto. Mungu ambaye umemtegemea anakulinda, anaongoza nafsi yako, anaongoza miguu yako. Usikwazike, usianguke. Wewe ni thamani mbele za Mwenyezi Mungu. Wewe ni thamani, wewe baba, wewe mama, wewe kijana, binti, wewe ambaye umekubali kufunga sheria ya Mwenyezi Mungu ndani ya moyo wako, wewe ambaye umekubali kumtegemea Mwenyezi Mungu maisha yako, ambaye umesema kwamba maisha yangu nimemkabidhi Bwana atawale, awe kiongozi na awe kiongozi wa maisha yangu, ninaolifanya lote anisimamie. Haleluya! Wewe ni mmoja wa hao, wewe ni mmoja wa hao. Na furaha itatawala ndani ya moyo wako. Haijalishi tuko katika changamoto, lakini furaha itaendelea kuwa ndani yako, kwa kunajua muda na muda Mungu wako yupo wa kukutawala. Na mwenyewe amesema kwamba yeye huwalinda wasikwae, huwasaidia wasianguke. Bwana huzijaza mioyo furaha. Bwana kuijaza mioyo ya wale wanaomcha, wale wanaomchao, wale wanaomtegemea, anajaza mioyo yao furaha. Siyo mioyo ya kunungunika, sio wakati wa kukata tamaa, wa kuona kwamba kwa kuwa wanaomcha wanajua Baba yetu, tuna Baba wa mbinguni. Na ndio maana leo nakwambia mtoto wa Mungu, tuna Baba wa mbinguni. Usikate tamaa, usilegee tena, endelea kufunga, endelea kuamka kuomba, endelea kuhudhuria ibada, endelea kuhudhuria makundi ya kiroho, kwenda kujifunza juu ya Baba wa mbinguni. Haleluya. Haleluya. Kupitia usikiliza neno lake, kupitia usikiliza neno lake utazidi kupata jibu, utazidi kuona jibu. Inawezekana na siku ya leo kuna ambao wanapata jibu katika neno hili. Wanaenda kufurahia tena, wanaenda kusimama tena, wanamrudilia tena na kusema wewe Mungu unastahili, wewe ni Bwana. Na anasema tena, Bwana kuijaza mioyo furaha na kuwatia macho yao mwanga, yeye kuwapa watu afya, uhai na baraka. Afya, uhai, baraka, vyote ambavyo unavitafuta, ambavyo unahangaika navyo, unatafuta amani, unatafuta baraka, unatafuta furaha, vinapatikana kwa Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo, vinapatikana kwa Mungu asiyobadilika. Havitapatikana kwa mganga wa kienyeji, havitapatikana katika usharati, havitapatikana katika dhambi, uzinzi, katika uongo, uaji, havitapatikana katika ubaguzi, havitapatikana katika wizi, lakini inapatikana kwa Mungu. Kubali kujitenga na dhambi na kumkaribisha huyo Mungu, naye atakufanya kiumbe kipya. Kubali kumcha Bwana, Bwana wa majeshi, Mungu asiyobadilika. Jana nilisema, fikiria juu ya kizazi kilichopita. Ni nani aliyeweza kumtegemea Mwenyezi Mungu? Ni nani aliyeweka matumaini kwa Mwenyezi Mungu? Lakini akasauliwa naye, akaachwa naye, hajakuwepo. Hajakuwepo. Aliyoangania imani, na leo ukaangania imani baba, ukaangania imani yako kijana, ukaangania imani yako binti, ili Mungu aendelee kubariki, ili baraka za Bwana uzipokee, ili uendelee kuwa na afya. Afya inatokea kwa Mungu, yeye aliyo na viungo vyote, ambaye anavitazama usiku na mchana, ni Mwenyezi Mungu. Asante mtoto wa Mungu.
Naamini kwamba neno la leo itakwenda kutia nguvu tena, itakurudishia furaha tena, itakurudishia wema tena. Utajiweka kwa Mwenyezi Mungu ambaye Mungu anazidi kukupigania, ambaye ndio Bwana wetu, ambaye ndio tegemeo letu, ambaye ametuahidia kwamba atatuokoa, atatusaidia, atatupa baraka, atatupa afya, atatupa furaha. Haya machache, barikiwe na Mwenyezi Mungu, mtoto wa Mungu kabisa. Wale wengine ujumbe huu wasaidie, ili nao wale ambao walikuwa wamelegea, wale ambao walikuwa wamezama, ili wajue kwamba Mungu yupo. Mungu yupo jamani, Mungu yupo. Asingekuwepo na mimi singekuwa mahali hapa, singekuja kushuhudia haya, basi ningeenda, singekuwa mahali hapa. Kazi ni nyingi za kuweza kufanya huku, ningefanya kazi nyingi, basi ningetamani nijenge magorofa na magorofa, lakini hapa kuna bora, kuna magorofa na zaidi magorofa. Ni neno la Mungu. Maana yake neno la Mungu inaleta uhai, na uhai ni uhai wa milele. Maana ninatambua hapa mimi ni msafiri, ila na wewe ni msafiri. Hapa duniani hatuna makao ya kudumu, na ndio maana tujitafutie sehemu ambapo kuna makao ya kudumu, ni kwake Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo. Ubarikiwe sana. Haya machache, barikiwe na Mwenyezi Mungu. Amina. Nimuombe Roho Mtakatifu ili aweze kufundisha tena zaidi, na uweze kufundisha wengine unapoelewa. Ewe Roho Mtakatifu, Roho msaada wetu tuliopewa, na kuomba ninakusihi, endelea kumfundisha mtoto huyo wa kiume na kike neno ili akaweza kuelewa zaidi, ikaweze kuwa bubujiko ndani ya moyo wake, ili likikaa ndani yake naye alikabisa na kuisaidia kuiweka kuikabisa wengine, ili iweze kuwasaidia na kusaidia mioyo mingi ambayo inahangaika, inateseka, inakata matumaini, ili wajue kwamba Mungu wetu yupo na kazi zake zote. Asante Roho Mtakatifu, na mimi utaenda kutenda kama vile upendavyo. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amina. Tunafikia kipengele kingine. Twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie ni wewe peke. Mwambie niguse tena. Naomba uniguse tena. Niguse, niguse tena. Mwambie niguse tena nami nitakuwa salama. Mwambie, mwambie kuguse mahala ambapo ulikuwa umelegea tena, mahala ambapo umekuwa tama unakata tamaa, mahala ambapo umeanza kutegemea binadamu, mahala ambapo umeona Mungu hawezi kusaidia tena. Umevaa msalaba, umevaa azari, lakini umevua. Umeanza kusema naenda kwa waganga wa kienyeji, unaanza kutafuta utegemea mizizi Mungu mwingine. Umeona Mungu aweze kukusaidia kukutoa katika shida ambao uko nayo. Lakini leo ambao umesikia ujumbe huu ukasikitike, ukaombe toba na msamaha, ukamrudilia Mwenyezi Mungu, naye Mungu atakusaidia. Basi kwa wale walio wagonjwa, waliotuma mahitaji yao bila kuangalia mananizo na shida mko nazo, basi twende mbele za Mwenyezi Mungu. Inua mkono wako, mweke mgonjwa, haijalishi iko katika hali ngumu, haka anapumulia katika mipira, yiko katika koma, yiko katika hali namna gani, lakini waamini kama Yesu yupo, yupo na kazi zake, yupo na mkono wake wa uponyaji, yupo na uwezo na mamlaka. Twende mbele za Mwenyezi Mungu, mwambie niguse, muguse mume wangu, muguse mke wangu, natakuwa salama, natakuwa salama. Akimgusa taachana na usharati, akimgusa taachana na ulevi, akimgusa taachana na wizi. Mwambie ataachana na ushirikina, mume wake ataachana na ushirikina, au mke wake ataachana na ushirikina. Mwambie Yesu amuguse. Weka mkono katika kidonda chako, shika tumbo lako wenye magonjwa, walio na vidonda vya tumbo, wanaosumbuliwa na estoma, walio wajazito, shika tumbo, wanaoitwa watasa, shika tumbo. Mahali panapoumia, weka mkono wako, mkono wa kuume, kwa ishara ya imani, weka juu ya mafua yako. Ambao wanasumbuliwa na coronavirus, mafua yamefungwa, wanaofunguliwa na macho, wanaofunguliwa na mishipi na umiza, basi shika mahali hapa kwa ishara ya imani. Mahali popote, shika mguu wako, shika chete chako, shika chete cha ndoa, shika pete ya ndoa. We unahitaji amani, unahitaji kazi, shika chete chako ambacho umepewa ulivyomaliza masomo. Tunaenda kuomba.
Niguse,
Baba Mtakatifu, mtakatifu sana Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo ninasema asante kwa ajili ya ujumbe wako na neno lako. Neno lako linanitia tena nguvu. Basi neno hili ninakushukuru kwa kuwa inaenda kuponya mioyo mingi ya watoto wako kutoka mataifa tofauti, ambao walikuwa wamelegea, ambao walikuwa wamekata tamaa, ambao walikuwa wanasema Mungu wetu iko wapi? Lakini neno hili litaenda kuwatia nguvu tena. Wameona kwamba wao ni Mungu na unaowaondolea woga na hofu wanaokutegemea, wanaokuamini. Basi Baba, ukaachilia amani, ukaachilia amani na furaha ndani ya watoto wako. Nami ninaita amani na furaha kwa wale wanaokutegemea, kwa wale wanaokutumaini. Amani ikarudie ndani ya mioyo yao, furaha ikarudie ndani ya familia zao, ndani ya nyumba zao. Amani toka kwako Baba, furaha toka kwako Baba. Ninaita furaha kwa ulio na furaha ni wewe Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo. Risa rara toto tarakasako ramamasako rimamasako. Ninaachilia furaha ndani yako dada, ninaachilia furaha ndani yako mama, ninaachilia furaha ndani yako baba, kijana wewe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea furaha, pokea furaha, pokea amani ambao ulikuwa unakata tamaa tena, ambao ulikuwa umelegea tena, ukaamuke tena kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Umama masaka, o mama masaka, o mama masaka, rita tata torokosika, pokea furaha, pokea amani ambaye anatoa kwa amani aliyo na amani, ambayo ni Bwana wetu Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu. Basi ninawaleta watoto wako ambao wanateseka katika muda na saa na magonjwa mbalimbali. Wana wameteseka muda mrefu, lakini unasema siku hii ni siku yao. Haijalishi ni magonjwa sugu, magonjwa ambayo amewatisha na kuwatia hofu. Umesema unaondoa woga ni wewe. Magonjwa ya kansa, magonjwa ya figo, magonjwa ya presha na kisukari Bwana. Wengi wanateseka, wanalia, wanalia muda na miaka kadhalika Baba, wakitegemea msaada kwako, wakitegemea uponyaji kwako. Jehova Jireh, usinyamanze kimya katika siku ya leo Baba. Impapasaratatatakatakataka, nafuta kwa jina la Yesu magonjwa ndani ya ziwa lako, magonjwa ya kansa na ponde kwa jina la Yesu. Natangaza uhuru, nitangaza uhuru, nitangaza uhuru, nitangaza uponyaji ndani ya ziwa lako, ndani ya ziwa lako. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Katika kizazi cha baba mama huyo, endelea kutengeneza katika figo ya mama huyo, ya baba huyo ambaye ameteseka, katika wanaosumbuliwa wanasumbuliwa na presha, visukari Bwana, wanasumbuliwa na ukimwi. Yesu usinyamanze kimya. Yesu tumeona ukiwaponya wakimwi wenye ukimwi, ukiwaponya vizi ukivisaidia Bwana, usinyamanze kimya. Ambaye amekutegemea, ameweka matumaini kwako, ametambua wewe ni Baba, wewe ni Baba usioshindwa. Haijalishi alipita katika njia nyingi, alipita katika waganga wa kienyeji, alijaribu namna gani, alifutafuta msaada kwa mizizi, lakini hakufanikiwa. Lakini ameelewa kwamba wewe ni Mungu, Mungu asiyoshindwa. Amesimuliwa habari yako Yesu, ametambua habari yako Bwana, amejua unayoyatenda ni makubwa, na siku ya leo ukaonekane, ukajipa utukufu mbele ya mtoto wako, mbele ya kijana huyo, baba huyo, mama huyo, kijana huyo ambaye anasumbuliwa na tumbo, ambaye anasumbuliwa na vidonda vya tumbo, ambaye anasumbuliwa na mguu, mguu unaanza unatoa harufu, unaanza kutoa harufu, lakini muda na saa hii Yesu, vidonda vikaungane, mishipa ikaungane kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Risata tarakata toromoko saka rika santa santa tanto romoma dina mimamasiko romoma kasika, kwa jina la Yesu nafuta magonjwa ndani ya tumbo lako, nafuta ndani ya mguu wako, nafuta ndani ya ruwafoni mwako, nafuta ndani ya macho yako. Macho Bwana amemtesa, macho amemtesa, akafika Wakati wa kukata tamaa, akaona Mungu wangu uko wapi? Mbona ninaomba usikie? Lakini Yesu ninakuomba, Yesu ninalia kwa ajili ya mama huyu, kijana wa baba huyo anaosumbuliwa katika muda na saa hii, asumbuliwa na macho, asumbuliwa na mishipa. Yesu kanyoshe, ukadondoshe damu yako. Ukidondosha damu yako, tone moja inateketeza, tone moja itafungua mafua tena, ambao wamefungwa na mafua, mafua amefungwa, magonjwa gatoweke, magonjwa ya nyakati akatoweke, akaachilia afya, achilia mtoto wa Mungu, achilie baba huyo, kijana huyo, mama huyo. Natangaza afya, natangaza uhuru, natangaza uhuru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Magonjwa gatoweke, homa igatoweke, magonjwa gatoweke, vinavyotembea ndani ya mwili wake vigatoweke kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninatangaza uhuru, ninatangaza uhuru, natangaza uponyaji, natangaza uponyaji ndani ya tumbo lako, ndani ya uso wako, ndani ya shingo lako, ndani ya kiuno chako, ndani ya mikono yako, ndani ya miguu yako, ndani ya shingo lako, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Magonjwa nafuta, nafuta, nafuta kwa ramasikoro mamasaka, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu. Ukawe huru sasa, ukasimame tena, ukatembee tena, ukafanye kazi tena kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao umewaweka huru, waguse walio wajawazito, ambao wanakutegemea wameweka mikono, ambao wamewaambia kwamba atajifungua salama, lakini ninaachia damu yako Bwana Yesu. Linda kizazi mtoto huyo, haijalishi wa kwanza aliporomoka, lakini huyu nakatala kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wa pili aliporomoka, watatu nakatala kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana ukamulinde. Pepe ya kuporomosha mimba na itogoa kabisa, na iondoa kabisa kwa jina la Yesu. Isimuzuru mama huyo, isimuzuru baba mama huyo ambaye amekutegemea. Bwana tawala walio vizazi ambao wanaitwa matasa, wametegemea jina lako, hata leo angani wanakutegemea, hata bado, lakini wanasema ni wewe Baba, hatuna msaada mwingine. Wewe wameamini kama wewe ndio muumbaji. Bwana usinyamanze kimya, kwa ajili ya utukufu kurudilie Jehova, ukazifungue tumbo za watasa, ukazifungue Jehova Jire, ukazifungue Jehova Jire ambazo zilikuwa zinaitwa watasa, ambaye ameweka mkono katika muda na saa hii. Bwana mkono ukafungue, haijalishi imetokana na ushirikina, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu, nafungua kwa jina la Yesu. Kamba zinakatika, risoko risoko risoko, kamba zinakatika, zinaachilia tumbo lako kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Kuta zinaanguka, ninatia chumvi ndani ya maji, ikakuwe nuru kuanzia sasa, ikakuwe nuru kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu. Watawala wanahitaji amani, wanahitaji amani ndani ya ndoa zao, ndani ya familia zao, ndani ya wanaume wao, rafiki zao, amani kazini, amani katika wafanyakazi. Wanahitaji kusoma, wanahitaji kazi, uhamishaji, wanahitaji uraia watatu. Naweka mikononi mwako Bwana Yesu, kibali kikatoke kwako, Mungu uliyeziumba mbingu na dunia. Ninasema asante kwa kila mara wewe ni mwaminifu. Kamilisha na yale ambayo sijasema, waliotuma mahitaji yao ukakamilishe Jehova, kulingana na mapenzi ya jina lako. Shukurani zote bila kupunguza ni zako zikurudilie. Nami niko chini ya miguu yako, na nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande za dunia. Basi naamini Mungu ni mwaminifu, endelea kumtegemea yeye, atakuachilia kamwe. Nikutakie kila heri katika kazi na shughuli zote unazozifanya, lakini usisahau mimi na wewe ni wasafiri, na tukumbuke juu ya mwisho wetu hatutatenda dhambi kamwe. Basi ubarikiwe sana, ubarikiwe na Mungu ambao umeungana nami, ubarikiwe tena, ubarikiwe na Bwana na kazi yako na nyumba yako na uzao wa tumbo lako. Ubarikiwe mtoto wa Mungu kwa kila jambo. Mungu awe pamoja na wewe. Kwa heri, tutazidi wakati Mungu akipenda. Amina.